Mtazamaji wa The Chanzo, hatimaye leo ndio leo. Leo hii ni Januari 21 mwaka 2025, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu na Watanzania wengi bila kusahau wanachadema. Na si siku nyingine, ni siku ambayo uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unakwenda kufanyika. Na toka asubuhi tupo katika eneo hili la Mlimani City jijini Dar es Salaam, na kama unavyoshuhudia nyuma yangu ni wanachama, wafuasi na viongozi mbalimbali wa Chadema ambao wamefika kwenye eneo hili tangu asubuhi, tangu siku ya jana na wengine tangu wiki iliyopita, ambapo uchaguzi wa Chadema kwenye ngazi ambazo walikuwa ukifanyika. Ya nyuma yangu nashuhudia baadhi ya mabango ambayo yanaonyesha baadhi ya wagombea ambao siku hii ya leo watakwenda kugombea nafasi mbalimbali. Kwa hiyo nyuma yangu ni mabango, lakini pia wanachama wa Chadema wanaonekana kuwa na ari na morali. Wapo ambao wanaendelea kuwanadi watu wao, wapo ambao wanaendelea kuimba nyimbo mbalimbali wakionyesha kufurahia kile ambacho kinatokea. Lakini pia kitu ambacho kipo katika eneo hili pia ni ulinzi mkali ambao umeimarishwa na jeshi la polisi, ambapo wanaonekana polisi wamejiimarisha kusema kweli, wamekaa katika eneo hili kwa ajili ya kuimarisha kwamba ulinzi unakuwa imara. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, hichi ndicho ambacho kinaendelea katika eneo hili. Kwa hiyo tuko hapa katika eneo hili kama unavyoshuhudia, hawa ni baadhi ya wafuasi wa Chadema ambao wao wanaendelea kuimba, wanaendelea kuanikiza wakiwa wameshika mabango mbalimbali ya wagombea wao. Kwa hiyo hichi ndio kitu kingine ambacho kinaendelea kwa hilo. Kwa hiyo mtazamaji wa The Chanzo, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ili uweze kujua kile ambacho kitakuwa kikitokea moja kwa moja kutoka katika eneo hili hapa. Kwa hiyo hiki ndio
Kwa majina anaitwa Shani Sadi Charles, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, natoka kanda ya Ziwa, jimbo la Ilemela.
sawa. Nini ambacho kimekusukuma kuja hapa?
Kilichonisukuma kuja hapa ni kuja kutafuta ushindi wa chama na sio kuja kutafuta ushindi wa mtu binafsi. Nimekuja kupambana kumwombea kura Mheshimiwa Mbowe pamoja na Mheshimiwa Wenje kwa sababu ndio watu ambao naona sahihi wanaweza wakasimama katika viti katika nafasi ambazo wameomba.
Kwa nini unasimama na Mbowe?
Ninasimama na Mbowe kwa sababu Mbowe ni mtu ambaye anajua kwenda na wakati, anajua kwenda na majira, anajua kupanda na kushuka. Mbowe sio mtu ambaye ana hulka moja. Mbowe ni kiongozi ambaye chama chochote kingetamani awe mwenyekiti wake. Hilo halipingiki, hilo halidanganyiki.
Sawa, nakutakia kila la heri.
Asante, nashukuru. Naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda. Mbowe kwa sababu Mbowe ni mtu ambaye anajua kwenda na wakati, anajua kwenda na majira, anajua kupanda na kushuka. Mbowe ni kiongozi ambaye chama chochote kingetamani awe mwenyekiti wake. Hilo halipingiki, hilo.
Sasa kujitambulisha, unaitwa nani na umetokea wapi, na kama una cheo chochote kwenye Chadema tueleze.
Kwa majina naitwa Emmanuel Yakobo Kalimunda, natokea Kigoma, wilaya ya Kasulu. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Kasulu.
Nini ambacho kimekusukuma wewe kutoka Kasulu kuja hapa Mlimani City?
Kwanza tulikuwa na uchaguzi wa baraza la vijana tarehe 13. Lakini nini kimenifanya nikawepo hapa mpaka kufikia tarehe hii? Nilikuwa nimesubiri uchaguzi huu wa kitaifa wa mwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo kilichonisukuma cha kwanza ni mabadiliko. Kwa kuwa ni vijana ambao tunahitaji mabadiliko, tumeamua kusubiria mpaka tupate uchaguzi wa mwenyekiti taifa ili tuweze kupata mabadiliko sahihi.
Sawa, unaonekana una msupport Tundu Lissu. Nini ambacho kinakufanya wewe ukapanda Tundu Lissu na si Mbowe au Odero?
Okay, na msapoti Tundu Lissu kwa sababu sera na namna ambavyo yeye anajitanabaisha kwetu kwa namna atakavyoongoza chama. Katika sera zake tu ndicho kilichosababisha mimi ni msapoti Tundu Lissu, kwa sababu sera zake pamoja na moyo wake wa kutaka kubadilisha hiki chama kiwe na misingi kama ilivyokuwa mwanzo. Hiyo ndio sababu kuu ambayo imenifanya mimi nimsapoti yeye. Tofauti na Mheshimiwa Mbowe au na Odero Charles Odero ambao wenyewe katika sera zao sijaamini katika sera zao, sijaamini katika nguvu zao, sijaamini katika ushawishi wao. Kwa mfano Mheshimiwa Mbowe Mbowe katika umri aliofikia wa kukiongoza hiki chama anastahili kupumzika, ili watu ambao hao hao ambao anasema amewatengeneza, amewaamini, wafanyeje? Kama tulimwamini Tundu Lissu kuongoza nchi, sawa sawa. Ehe, hiyo moja kwanza. Kama aliamini Tundu Lissu anaweza kuongoza nchi, sembuse chama. Kwa hiyo apumzike, au aliowaamini na kuwaweka sehemu yake ya karibu waongoze hiki chama. Kwa hiyo mimi niko na Tundu Lissu kwa sababu uwezo anao, sera zake zimenyoka, lakini pia tulimwamini katika kuiongoza nchi, hatuwezi kushindwa kumwamini katika kuongoza chama.
Yeah, unaweza kujitambulisha unaitwa nani na kwa nini uko hapa?
Kwa majina naitwa Joyce Mararika, nimetokea Mbeya, ni mtunza hazina Baraza la Wanawake Mkoa, na pia ni mheshimiwa, ni diwani mstaafu wa jiji la Mbeya. Wananchi pamoja na wanachama ambao tunawaongoza kuwa tuje hapa tumpiganie Lissu aweze kurudi na ushindi.
Sawa. Na endapo Lissu akashindwa, utakuwa tayari kukubali matokeo?
Nitakubali matokeo endapo yatakuwa matokeo ya haki na uhuru. Kama matokeo yatakuwa ya uhuru, sitakubaliana na matokeo. Ninachoomba uchaguzi wetu uwe wa haki na uhuru. Nitampokea kiongozi yeyote yule ambaye atashinda.
Sawa. Kuna dalili kwamba huenda chama chenu kikigawanyika kutokana na haya makundi ambayo mpaka hivi sasa yapo. Kuna watu wanamsupport Mbowe na kuna watu wanamsupport Lissu. Huenda uchaguzi ukamilika, wanasema kunawezekana katokea makundi ndani ya chama na chama kigawanyika. Hilo unazungumziaje?
Mimi sitegemei kuwa chama kinaweza kwenda kugawanyika makundi mawili, kwa sababu lengo moja ni kupata kiongozi ambaye atatusukuma kwa muda wa miaka 5. Lakini sitegemei chama chetu kwenda kupasuka, kwa sababu chama chetu ni cha demokrasia. Tunaamini misingi hiyo ya haki na demokrasia na maendeleo kwa watu wake. Cha msingi uchaguzi wa haki, watu wajumbe wapige kura, kura zao zihesabiwe, mshindi apatikane kama aliyepigiwa. Lakini kama kutakuwa na tofauti na hapo, inaweza ikatokea lolote lile, lakini sitegemei kama kuna jambo hilo linaweza likatokea.
Nataka kuzungumza naye.
Mimi nipo hapa.
Asimame hapa njiani, hapa njiani, tupeshe njia. Haya, hapa. Niko tayari? Yeah, unaweza kwanza kujitambulisha unaitwa nani labda na wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Sada Atiki, ni mwanachama wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo, ni mwenyekiti wa BAWACHA kata ya Manga, jimbo la Mbeya mjini, kanda ya Nyasa.
Nini kimekusukuma kutoka kwenye kanda yako ya Nyasa kuja hapa?
Kilichonisukuma kwenye kanda yangu ya Nyasa, sababu wanachama wa kawaida kabisa wanaojenga chama kwa maana ya chini kabisa, ambao ndio wapiga kura kimsingi, ambao tunaingia kwenye serikali, tunachagua chaguzi za kiserikali na chaguzi na uchaguzi mkuu kwa maana ya mwaka huu hapa. Wametutuma na kutuagiza. Siasa za safari hii zimekuwa ni ngumu, tulikopitia tumepitia mapito magumu sana. Kwa hiyo wanataka changes, wanataka mabadiliko ya kwamba tupate viongozi mbadala wa hapa juu ili angalau tutoke, na ndio tumaini kubwa la wale chini kufanya siasa zilizo nzuri ili waamke. Watu wamekata tamaa sana kwa hapa tulipofikia. Kwa hiyo wamesema ili tuamke, ili tukisongeshe vizuri chama chetu, tunamhitaji Tundu Lissu. Kwa hiyo kama wanachama wanaojenga chama chini wanamhitaji Tundu Lissu, tunawaambia viongozi, na sisi ndio kama wawakilishi wa wanachama hao kwenye majimbo yetu, kwenye kata zetu na kwenye mitaa yetu. Tumekuja hapa tukiongozana na wapiga kura wanaotoka kwenye majimbo yetu kuhakikisha wanaenda kufanya chaguo sahihi, wanaenda kufanya maamuzi sahihi ya kuwaletea kiongozi wanayemtaka wanachama. Na chama sasa hivi kimekuwa kikubwa sana, ni taasisi kubwa sana, ni tofauti na tulikotoka, mtu anaweza kumiliki hata vyeo 4 5. Sasa hivi chama hiki watu wanakitaka chama zaidi kuliko chama kukihitaji watu. Kwa kuwa sisi tunakihitaji chama chetu zaidi, tunaomba mtu atakayeweza kututoa hapa tulipo na kuelekea mbele si mwingine bali ni Tundu Antipas Lissu.
Ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mvomero, lakini pia nilikuwa mgombea ubunge kwa tiketi ya Chadema jimbo la Mvomero.
Nini ambacho kimekusukuma wewe kutoka Mvomero kuja hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam?
Ni kanuni na utaratibu wa chama, kila baada ya muda fulani kunakuwa na uchaguzi. Kwa hiyo kilichosababisha nije hapa pamoja na vikao vingine vya baraza, kwa sababu na mimi pia ni mjumbe baraza kuu pamoja na vikao vingine, lakini kuhudhuria mkutano wa uchaguzi.
Sawa, matarajio yako ni nini baada ya huu mchaguzi?
Matarajio yangu chama kuwa imara zaidi, lakini uimara huo unakuja ni kutokana na utayari wa hawa wagombea watakapomaliza kukubaliana, kukubali kila mgombea kuzungumza na wafuasi wake wanaomuunga mkono. Kama ilivyo ada, uchaguzi wowote, kitu ukikiita uchaguzi huwezi kukwepa upande. Yaani ukiita uchaguzi huwezi kukwepa upande. Kwa hiyo kuna upande wa huyu, kuna upande wa huyu. Kwa hiyo hawa wagombea wote watu wao baada ya yote kuisha, watu wao ndio wanatakiwa sasa kuwaweka pamoja ili chama. Kwa hiyo tunatarajia baada ya uchaguzi huu chama kiwe imara zaidi kuliko jana.
Sawa, wewe unatarajia hivyo, lakini kuna dalili kwamba chama kinaweza kagawanyika kwa sababu kuna watu wale wamechukua upande, hawasapoti upande mwingine, kwa kuna dalili kwamba huenda chama kigawanyika. Hilo unazungumziaje?
Kwanza kwenye uchaguzi wote ukisikia kwamba eti kuna mtu ana upande, huyo ni muongo. Hamna uchaguzi wote usiokosa upande. Kila uchaguzi una upande. Kwa mfano saizi timu tunawagombea wenyekiti wa taifa watatu. Lakini unakuja kuona kwamba kuna timu kuu ngapi? Mbili. Kuna timu ya Mheshimiwa Lissu na kuna timu ya Mheshimiwa Mbowe. Hizi ndio timu ambazo ni timu kubwa. Kwa maana hiyo upande haukwepeki. Sema tu wanakuwa wanafiki, wanashindwa kujidhihirisha wao wako upande gani. Kwenye uchaguzi wa kidemokrasia wowote lazima kuwe na upande. Kama sio upande A basi utakuwa upande B, na kama sio B utakuwa upande C. Kwa hiyo hiyo hoja ya mpasuko wa chama unaweza ukatokea tu kama upande mmoja utakuwa unatumia nafasi iliyokuwa nayo aidha kwa pasipo kutenda haki. Lakini kama uchaguzi unakuwa wa haki, uchaguzi huru, hamna. Tumesikia mahojiano ya viongozi wetu hasa miamba miwili, Lissu na Mheshimiwa Mbowe. Kila mmoja amedeclare kwamba ikitokea nimeshindwa nitamshika mkono mwenzangu, nitampongeza. Mbowe kasema, Lissu amesema, lakini wote wamesisitiza uchaguzi uwe huru, wa haki na amani.
Sawa, nashukuru sana.
Lakini pia mbona uniulizi mimi niko upande gani? Mimi ni upande wa Lissu na siwezi kuficha. Ni upande wa Lissu. Tamanio langu leo Lissu ashinde. Na nina sababu. Mimi mwenyekiti nina watu ninaowaongoza, nina wanachama ninaowaongoza. Wanachama wanasema nini? Wanataka nini? Lakini sio tu wanachama, jamii inataka nini? Ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, kwenye mitandao ya kijamii ni mashahidi, mtaona jamii inataka nini. Tanzania hii yetu ya leo tunamhitaji Lissu. Sio kwamba Mbowe hajafanya kazi. Mbowe amefanya kazi kubwa sana na nyingi na nzuri, lakini kwa kipindi hiki anatakiwa apumzike. Kwa hiyo na sababu nyingine ya kumtaka Lissu ashinde ni kwamba sisi hatuko tayari kuwapoteza watu wawili wote. Mimi binafsi mimi naona watu wawili wote ni muhimu kwenye chama. Mbowe kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, akishindwa uchaguzi huu, Mbowe anabaki kuwa mwenyekiti na anabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu. Kwa maana atabaki kwenye kamati kuu. Lakini kwa upande wa Lissu, akishindwa uchaguzi huu, manake Lissu kwenye kamati kuu hawezi kuwepo kwa mujibu wa katiba yetu. Sasa ni hekima sasa ya atakayeshinda aidha kumrudisha Lissu kwenye kamati kuu, lakini utamrudisha kwa level ya Lissu alipofikia sasa hivi, utamweka nafasi gani Lissu kwenye kamati kuu ili aende akakitendee chama jambo jema huko mtaani.
Naitwa Isaka Mshami, natokea mkoa wa Tanga, ni mwenyekiti wa wilaya ya Mkinga.
Sawa, nini ambacho kimekusukuma wewe kutoka Mkinga kuja hapa?
Ishoti ni kwa ajili ya uchaguzi wa kitaifa ambao unafanyika, kwa sababu ni uchaguzi wa viongozi ambao tunawategemea kwenye chama chetu. Kwa kikatiba ya nchi ilipaswa lazima sisi tufike kwenye uchaguzi.
Sawa, matarajio yako ni nini baada ya kwenye huu mkutano na uchaguzi kwa ujumla?
Hususa wanaogombea wote ni majanti, na uzuri sisi Chadema hatuna timu Lissu, hatuna timu Mbowe, sisi tuna timu Chadema. Hivyo kiongozi yote atakayoshinda ni wa kwetu na tutamtii kama kiongozi wa kisheria wa Chadema, tutafanya naye kazi, tutamsupport kwa kila hali.
Wewe umesema ni timu Chadema, lakini kuna baadhi ya wanachama ambao wao wameshaitangaza kwamba wao ni timu Lissu na wengine ni timu Mbowe. Hilo unalizungumziaje?
Kiuhalisia kwa 100% hawako sawa, kwa sababu hichi ni chama chetu sisi Chadema. Kwa sisi tunakuwa timu Chadema. Alafu hawa wagombea wanavyominyana wakagombea, tunakwenda kumchagua kiongozi ambaye tunahisi kwa nyakati hizi anatufaa. Baada ya hapo tunaendelea na harakati zetu, sababu hata wenzetu CCM hawanaga timu. CCM wakiamua kumchagua mgombea wao, wakishampitisha ni wakwao wote, unakuwa ni timu CCM na mzao ni mgombea wao. Kwa hiyo hata sisi ni timu Chadema.
Sawa, neno lako la mwisho kwa watu ambao wamechukua timu mpaka hivi sasa.
Mimi ninachowashauri wapiganaji wote ambao wamegawanyika kwa makundi, Wafanye mkutano wetu, yaani uchaguzi wetu uende kwa amani na uwe wa haki na wa huru, kwa sababu watakapotengeneza makundi watatengeneza vurugu ambazo zitakuwa hazina msingi. Sasa hivi imekuwa ni kama vita, ndio ukitoka huko nje unaona kama watu wanataka kupigana, hawa sio nakwambia ni timu ya huku, hawa sio ya huku. Chadema hatuna nani hizo programu hizo. Chadema sisi tunakuaga katika nani chaguzi zetu, hatunaga shida wala hatunaga makundi. Tunakuja kufanya uchaguzi, tunaangalia kiongozi ambaye atakuwa anatufaa kwa ajili ya kutuongoza hii miaka 5 ijayo. Tukiona Mbowe anafaa tutamchagua, tukimwona Lissu anafaa tutamchagua, lakini hatuwezi kuonyesha makundi kwa sababu wote ni viongozi. Yoyote anaweza kushinda kwa sababu yoyote ana mapenzi na wananchi.
Sawa.
Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania.
Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Gango Kidera, ni mwenyekiti wa Chadema kama mjini.
Sawa. Nini kimekusukuma kuja hapa?
Actually hakuna kilichonisukuma. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama hiki. Kwa hiyo ninayo haki na ninayo wajibu wa kuhudhuria mkutano mkuu kwa mujibu wa ratiba ya chama ya mkutano mkuu. Lakini pia huu mkutano mkuu maalum wa uchaguzi ni mkutano ambao wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi wao wanafanya maamuzi kwa ajili ya chama chao, wanafanya maamuzi kwa ajili ya kuweka viongozi wapya kwenye madaraka. Kwa ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuja ku exercise my right kwenye engo hiyo ya kuchagua viongozi wangu.
Sawa. Kuna dalili kwamba uchaguzi huu baada ya kumalizika utafanya Chadema msio wa kitu kimoja. Hilo unalizungumziaje?
Sijaelewa swali lako vizuri.
Kuna dalili kwamba kutokana na makundi ambayo yameonekana kipindi cha kampeni, baada ya uchaguzi inaonekana kwamba kutakuwa na kambi mbili na Chadema isiyo chama kimoja. Hilo unalizungumziaje?
Hiyo ni kwa mtu mgeni na Chadema. Tangu tunaanza chaguzi kwenye ngazi ya misingi, matawi, kata, wilaya, majimbo, mikoa, kanda na tumefika hapa, kumekuwepo na kambi. Na baada ya uchaguzi Chadema inabaki timu moja, inaendelea na majukumu yake ya kuendelea kutafuta namna ya kuongoza serikali. Mpaka tunafika hapa kulikuwa na makundi makubwa, pengine kwa sababu hamuyajui na pengine yako mbali na ninyi, lakini kwenye chaguzi za kanda kulikuwa na makundi makubwa. Lakini leo hii wale watu waliokuwa wanagombea pamoja ndio wanafanya kazi pamoja. Kwa kwenye chama cha siasa lazima kuwepo na makundi. Ni chama cha siasa ambacho hakina maana ndio kinakosa makundi. Ni chama cha siasa ambacho kimepoteza mwelekeo ndio watu wanashtukizwa tu kwamba hey, jamani mwenzenu mmoja alishachukua fomu ya kugombea urais kimya kimya, anaichomoa, anatangazwa pale pale. Chama chetu nafasi za uongozi zinatangazwa, watu wanajipima kulingana na sifa zilizoainishwa, wanagombea. Kwa wagombea wetu wote wana exercise their rights kama members wa chama hiki. Hakuna anayegombea nafasi ya mtu, hakuna anayemnyanyasa mtu. Watu wote wanagombea kwa sababu nafasi zimetangazwa na zimetangazwa na mamlaka halali ambayo ni katibu mkuu wa chama chetu. Naam.
Nashukuru sana. Asante.
Unapenda haki za watu, haupendi rushwa, lazima usimamie maadili na uadilifu.
Sawa. Nini kimekusukuma kuja hapa?
Kuja hapa leo ni siku ya uchaguzi ili tupate mwenyekiti wa kitaifa pamoja na makamu na wajumbe wa baraza kuu.
Okay. Unategemea kumpata kiongozi wa aina gani?
Kiongozi, leo ni siku ya uchaguzi, lazima hapa kuna makambi mawili, kuna kambi ya mheshimiwa Mwamba, kuna Tundu Lissu pia wanagombea. Lazima muda utakapofika wa kupiga kura lazima mshindi apatikane.
Sawa. Labda neno lako la mwisho kwa kiongozi mpya ambaye atashinda kwa leo.
La mwisho, Mwamba lazima aendelee kukilinda chama. Ndiyo.
Asante.
Naomba tuwapokee mabalozi, mtatambua baadaye wanatoka nchi gani. DJ, endelea kutupa wimbo. Wazee wangu simameni tuwapokee mabalozi wa nchi mbalimbali.